Anga hili ikanyamaze kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tuhudumie leo, ukifungua masikio, ukifungua macho yetu, ukifungua fahamu zetu na mioyo yetu. Sema na maisha yetu, sema na yule mama, sema na yule binti, sema na yule anayeisikia sauti hii, yote yakafanyike kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninajikabidhi kwenye mikono yako, ninakabidhi kila mmoja aliyekanyaga madhabahuni pako, yuko mikononi mwako kuanzia majira haya. Yeyote aliyeingia mahali hapa hatatoka kama alivyoingia, bali atatoka na kitu ambacho kinaweza kubadilisha historia ya maisha yake. Baba, asante kwa neema yako, asante Roho Mtakatifu, kwa sababu ninaelewa kabisa umeanza na sisi na utaendelea na sisi na utamaliza na sisi kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninawabariki watumishi wako na watoto wako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi, naomba ukae. Neno ambalo umetupatia majira haya, tunaomba hili neno likawe na nguvu, likawe mbegu kwenye maisha yetu na likatubadilishe, likatubadilishe. Roho Mtakatifu, sema na sisi, zungumza, ongea kwa ajili ya utukufu wako. Neno likatubadilishe, likabadilishe mazingira, likabadilishe mitazamo, likabadilishe fikra, likabadilishe fahamu zetu, likabadilishe mienendo yetu. Neno likatubadilishe kwa ajili ya utukufu wako. Ninalibariki kwa jina la Yesu, sema amen. Mwambie mwenzako neno likanibadilishe. Ya, tunajifunza, andika. Tunapojifunza andika, kwa sababu itakusaidia. Sema amen. Mwambie mwenzako mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Ya, wewe ni mshindi. Ukiona unaweza kuja kanisani na matope, ujue wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mshindi. Sema amen. Kuna baadhi ya watu matope, mvua, yani yeye mambo ya kanisa na mvua kwake ni mbali mbali. Mambo ya matope na kanisa kwake ni mbali mbali. Lakini ukiona wewe umeweza kuja kanisani na kuna matope, kuna mvua, ujue wewe ni mshindi. Sema amen. Na kuna kitu ambacho unakitafuta na siku sio nyingi utakutana nacho. Sema amen. Sema amen. Ya. Kumtafuta Mungu kunahitaji maamuzi magumu sana. Na kuna watu wanaona wanamtafuta Mungu, kumbe bado hawajafika kwenye kiwango cha kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu kunahitaji maamuzi. Na ndio maana leo hatuwezi kumuona Mungu kwa sababu hatuna maamuzi. Hatuna maamuzi. Kumtafuta Mungu kunahitaji maamuzi magumu. Yaani kuna watu wanaweza wasikuelewe. Ukiongea hivi haueleweki. Ukisema hivi haueleweki. Ukisema vile haueleweki. Kwa nini? Kwa sababu kumtafuta Mungu kunahitaji maamuzi magumu. Pasipo kuwa na maamuzi magumu, hatuwezi kumuona Mungu kwenye eneo lolote. Kwenye eneo lolote. Kwa maana Yesu anawaambia wanafunzi, anayetaka kunifuata ajikane. Kujikana maana yake ni kufanya maamuzi. Hasa kumtafuta Mungu kunahitaji maamuzi magumu. Hasa usipokuwa na maamuzi magumu, kwa lugha nyingine, hauwezi kukutana na Mungu, hauwezi kumuona Mungu, hauwezi kufanikiwa kwenye jambo lolote. Ndio maana tunaona watu wanaenda makanisani, lakini wanafikiri kwenda kanisani ni kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu kunahitaji maamuzi. Kuna vitu vitakuwa hasara kwenye maisha yako ili uweze kukutana na Mungu. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona vinaweza kuleta faida, bora upate hasara lakini uweze Kukutana na Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kichwa changu cha somo kinasema jifunze kujikana ili uweze kukutana na Mungu. Jifunze kujikana ili uweze kumuona Mungu. Ukiandika kumuona Mungu ama kukutana na Mungu ni sawa, ila jifunze kujikana ili uweze kumuona Mungu. Watu wengi tunamwabudu Mungu lakini bado hatujajikana. Watu wengi tunakwenda kanisani kwa sababu ni desturi, Jumapili inikute kanisani, Jumapili nifanye ibada, lakini bado hatujafika hatua ya kujikana, ila tunaenda ibadani kama desturi, tunaenda ibadani kutimiza wajibu wetu, lakini bado hatujafika kwenye levo ya kujikana ili tuweze kumuona Mungu kwenye baadhi ya maeneo ama kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukienda ibadani kama desturi ama utimize wajibu, inamaanisha unautimiza wajibu, lakini bado haujafika hatua ya kujikana. Kwa hiyo unapojikana ni lazima umuone Mungu kwenye baadhi ya maeneo. Za ibada pale, nikimaliza siku ya Jumapili itakuwa imeisha. Unatimiza wajibu lakini hujajikana. Ndio maana kuna vitu baadhi ya vitu kwenye maisha yako haviwezi kutokea kwa sababu hatua ya kujikana bado, ila wewe unatimiza tu wajibu kwamba nitakuwepo ibadani Jumapili, nitakuwa ibadani Jumapili, nitafanya maombi Jumapili, lakini hujajikana. Lazima tujikane, tujitoe kwenye nafasi zetu, tujitoe kwenye ubora. Lazima tujikane ili tuweze kufanyaje? Ili tuweze kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Sema amen. Mimi nafahamu kila mtu anatamani kumuona Mungu kwenye eneo fulani, eneo fulani. Tunatamani kumuona Mungu kwenye baadhi ya maeneo. Ili tuweze kumuona Mungu kwenye baadhi ya maeneo, ni lazima ifike hatua tujikane ili tukutane na Mungu. Sema amen.
Amen.
Kuna vitu tuviache ili tuweze kukutana na nani?
Na Mungu.
Huwezi ukawa unamtumikia Mungu alafu unatumikia miungu, bado hujajikana. Huwezi ukawa unamtumikia Mungu unaenda kwa mganga wa kienyeji, bado hujajikana. Huwezi kuwa unamtumikia Mungu bado unakunywa pombe kidogo, bado hujajikana. Huwezi ukamtumikia Mungu bado ni mtu wa masengenyo, bado hujajikana. Ifike mahali tujikane ili tukutane na Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo unapojikana, kuna baadhi ya vitu lazima viondoke kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya vitu lazima viondolewe. Maana yake umejikana, kuna vitu vitaondolewa. Hautakuwa ni mtu wa kutazama mazingira yako ama kujionea huruma. Mtu aliyejikana hawate hasara, lakini yeye aweze kukutana na Mungu wake. Sema amen. Sema tena amen. Najua unielewi, lakini nikienda kidogo utaweza kunielewa. Hebu nisomee kitabu cha Wafilipi. Wafilipi pale mstari wa 3, sura ya 3. Wafilipi sura ya 3, nisomee mstari wa 7. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Wafilipi 3 mstari wa 7.
Nitasoma.
Karibu.
Lakini mambo yale
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida, maana yake kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo vinakupa faida.
yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu.
Kwenye biashara yako kuna baadhi ya vitu vinakupa faida. Kwenye kazi yako kuna baadhi ya vitu vinakupa faida. Kinachokupa faida siku zote kinaweza kikazuia mtazamo.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara ili niweze kumpata Kristo.
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Sikiliza, mambo yale yaliyokuwa faida, Paulo anasema aliyahesabu kuwa hasara kwenye maisha yake ili aweze kumpata Kristo. Kumpata Kristo ni gharama. Kuna vitu lazima uone haviendi kwenye maisha yako.
Kuna vitu lazima vitaharibika kwenye maisha yako, lakini ili uweze kumpata Kristo. Kwa hiyo tunapofika hatua ya kujikana, maana yake tuko tayari kupata hasara ya mambo ya dunia, lakini tuweze kukutana na Mungu. Sema amen. Hatuwezi kukutana na Mungu ikiwa tunatazama faida. Tunataka tupate faida kwenye biashara yako. Ukitamani kupata faida, inamaanisha haujafika hatua ya kujikana, haujafika hatua ya kujikana, haujafika hatua ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunapojikana kwenye maisha yetu, tunaiendea hatua ya kumuona Kristo. Sema amen. Naomba unisomee hii andiko tena, rudia. Biblia inasemaje pale?
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida, inamaanisha kuna mambo unafanya na yanakupa faida. Wakati mwingine unashindwa kuja kanisani kwa sababu kuna biashara inayokupa faida. Ofisini kwako unapata faida, kazini kwako unapata faida, huko sokoni pale unapata faida. Kwa hiyo unaona siku ya Jumapili kuliko nimpe Mungu, bora niingie kazini, bora niwe sokoni, bora ya time ambayo nimeipata leo niitumie ili niweze kupata faida. Kwa hiyo Paulo anasema mambo yale ambayo, endelea,
naliyahesabu kuwa
naliyahesabu kuwa nini?
hasara.
Rudilia.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu
Lakini mambo yale yaliyokuwa na faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara.
hasara kwa ajili ya Kristo.
Yaani mambo yaliyompa faida Paulo, mambo yaliyompa faida Paulo, Paulo anasema naliyahesabu kuwa na hasara ili niweze kumpata Kristo. Kwa hiyo kumpata Kristo ni gharama, sio jambo rahisi, ni gharama. Ndio maana kichwa cha somo changu kinasema jifunze kujikana ili uweze kumuona Mungu. Kwa hiyo kujifunza kujikana ni pamoja na kuyatazama yale mambo yanayosababisha wewe upate faida. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikaleta faida vikaharibu mahusiano yako na Mungu, vikaharibu mambo ya rohoni kwa sababu ya vitu vya mwilini. Paulo alipogundua anasema hivi, mambo yale yaliyonipa faida niliyahesabu kuwa na hasara ili niweze kumpata Kristo. Sema amen.
Amina.
Rudilia tena mwanangu ile andiko.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida na hesabu kuwa hasara, kuwa hasara. Paulo amejikana. Paulo alijikana. Anasema mambo yale aliyoyahesabu kuwa ya faida akaona hayatanifikisha mahali, hayatatimiza kile kilicho ndani yangu, hayatatimiza kusudi la Mungu ndani yangu. Paulo akasema mambo yale yaliyokuwa faida aliyahesabu kuwa hasara ili aweze kukutana na Mungu, ili aweze kumpata Kristo. Hii ni kujikana. Hii ni hatua ya kujikana. Leo hatumuoni Mungu kwenye baadhi ya maeneo sababu hatuna uwezo wa kujikana. Hatuwezi kujikana. Ndio maana leo hatuwezi kukutana na Mungu. Ndio maana leo hatumuoni Mungu kwenye baadhi ya maeneo sababu hatuwezi kujikana. Lakini Paulo anasema mambo yaliyokuwa yanampa faida alihesabu kuwa ni hasara. Kristo wa leo hawezi kuliona jambo linalompa faida akalihesabu kuwa na hasara. Yaani bora apate hasara ya kumkosa Mungu, lakini biashara yake, maisha yake ya kwende. Sema amen. Paulo kwa nini anahesabu mambo kuwa na hasara ili ampate Kristo? Ukimpata Kristo umepata kila kitu kwenye maisha yako. Hujanielewa? Nasema ukimpata Kristo umepata kila kitu kwenye maisha yako.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Rudia tena hiyo andiko.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mambo yale yaliyonipa faida nikayahesabu kuwa na hasara kwa ajili ya Kristo. Jifunze kujikana ili uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako. Kuna vitu vinaweza kukupa faida vikaharibu mahusiano yako na Mungu. Paulo aligundua mapema. Paulo alijua mapema haya mambo yanayonipa faida hayawezi kunisaidia, hayawezi kutengeneza mahusiano yangu na Mungu.
Hayawezi kutimiza lile kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Kwa hiyo Paulo alipogundua akayahesabu yale mambo kuwa na hasara, hayo mambo kuwa ni hasara, ili aweze kumpata Kristo, kwa sababu alijua akimpata Kristo amepata kila kitu kwenye maisha yake. Sema amen.
Amina.
Ukimpata Kristo umepata kila kitu, umepata kila kitu.
Amina.
Kwa hiyo Paulo alipogundua haya mambo yatanipa faida hapa duniani, lakini mbinguni naweza nikawa sina kitu, lakini yatanipa faida hapa, nitaonekana hapa duniani. Sasa Paulo alipogundua akayahesabu haya mambo kuwa na hasara ili aweze kumpata Kristo. Kwa hiyo lazima ujifunze kujikana. Usipojifunza kujikana, hauwezi kuzungumza lugha aliyozungumza Paulo, hutaweza kuzungumza. Hizi ni lugha za watu ambao wamejikana. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Endelea chini kidogo pale, anasemaje?
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote,
Na zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Endelea. Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nimehesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo.
nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo.
Yaani ukihesabu kitu kuwa kama mavi, inamaanisha yani kuna vitu hutaki kuviona kabisa kwenye maisha yako ili uweze kumpata Kristo. Sema amen. Yaani kuna vitu hutaki kuviona, hutaki kuvitazama, hutaki kuwa karibu navyo. Hakuna mtu anayetamani kuwa karibu na kinyesi. Kinyesi kiko hapo, alafu na wewe umekaa hapo. Paulo akasema kwa sababu ya kumtafuta Kristo nimehesabu mambo yote kuwa kama mavi. Kwa hiyo kuna vitu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri.
Kwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi.
Huu ni uzuri wa namna gani Paulo aliuona? Ni uzuri wa namna gani Paulo aliuona? Sababu anasema ninayahesabu mambo yote kuwa hasara kwangu kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Yaani akahesabu kila kitu kuwa ni hasara. Hakuwa ni mtu wa kutazama sasa vitu vinavyoendelea, akahesabu kila kitu kuwa ni hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Sema amen.
Amina.
Endelea chini.
Wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, ya mambo yote.
Wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara. Yaani Paulo anasema kwa ajili ya Kristo nimekubali kupata hasara ya mambo yote. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa ajili ya Kristo amekubali kupata nini?
Hasara ya mambo yote.
Lakini kwa nimepata kila kitu kwenye maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Hebu rudilia tena hiyo andiko.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Naam. Zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Kristo.
Ili nimpate nani?
Kristo.
Nimpate Kristo. Akayahesabu mambo yote kuwa kama mavi ili aweze kumpata Kristo. Paulo alijikana. Yaani alikuwa yuko tayari kufa, lakini jikana. Anapojikana anajitwika misalaba, anajitwika misalaba yake, anifuate. Hatuwezi kumtumikia Mungu na huku tunatumikia miungu, maana yake hatujajikana. Kwa hiyo lazima tufike hatua ya kujikana ili tuweze kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Jikane kwenye baadhi ya maeneo. Jikane kwenye baadhi ya maeneo ili uweze kukutana na Mungu. Nisomee kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 20 pale. Wagalatia 2 sura ya 20. Biblia inasemaje? Wagalatia 2:20 inasemaje maandiko?
Nimesulubiwa
Biblia inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala
Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, Lakini ni hai.
Wala si mimi.
Kwa hiyo hatuwezi kumuona Mungu kwenye maisha yetu, sio mimi tena. Maanake sio mtu wa kutazama mazingira tena, sio mtu wa kuwasikiliza watu tena. Yeye amekwisha kusulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo yeye amejitoa maisha yake kwa ajili ya Kristo, ametoa kila kitu kwa ajili ya Kristo. Anasema ni hebu rudia tena, Paulo pale anasemaje?
Amen. Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Nimesulubiwa, nimesulubiwa.
Pamoja na Kristo.
Kristo alisulubiwa pale. Paulo anasema na mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini bado niko hai, bado niko hai. Inamaanisha kuna baadhi ya vitu viliondolewa kwenye maisha ya Paulo. Paulo anasema mimi nimesulubiwa. Kuna baadhi ya vitu viliondolewa, kuna baadhi ya vitu viondolewe kwenye maisha yako ili uweze kukutana na Mungu akibadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Ndio maana Paulo anatuambia mimi nilikwisha kusulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, si mimi tena, Kristo yu hai ndani yangu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Lazima Kristo awe hai ndani ya maisha yako. Kwa nini? Ukifika mahali ukisulubiwa pamoja na Kristo, watu hawakuoni wewe, wanamuona Kristo. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Watu hawamuoni wewe, wanamuona Yesu. Sema amen. Kwa hiyo fika mahali usulubiwe pamoja na yeye, ili watu wanaokutazama wewe wasikuone wewe, wamuone Yesu ndani yako, wamuone Mungu ndani yako, waone maisha yako yanabadilika.
Amina.
Kwa nini? Ulikwisha kusulubiwa, wanaona unapiga hatua. Ulikwisha kusulubiwa, wanaona unaenda viwango fulani. Ulikwisha kusulubiwa. Kwa hiyo yeyote anayekutana na wewe hakutani na wewe kwa jinsi ya mwili, anakutana na Mungu. Sema amen.
Amina.
Kwa maana Paulo anaweka wazi, anasema mimi nimekwisha kusulubiwa pamoja na Kristo, si mimi tena, si mimi tena. Inamaanisha huyu mtu ukimtazama haumuoni Paulo wa kawaida, unamuona Kristo ndani ya Paulo. Sema amen.
Amina.
Fike mahali usulubiwe pamoja na Kristo. Kwenye biashara yako watu wasikuone wewe, wamuone Kristo akifanya kazi. Kwenye huduma yako watu wasikuone wewe, wamuone Kristo akifanya miujiza. Kwenye biashara yako watu wasikuone wewe, wamuone Kristo. Ofisini kwako watu wasikuone wewe, wamuone Kristo akifanya kazi yake. Mtu mwenye akili aseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ndio maana Paulo anatuambia nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Kristo alisulubiwa akafa msalabani. Paulo anasema mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, sio mimi tena. Kwa sababu anayemtazama Paulo, anayemuona Paulo kwa jinsi ya kawaida anaweza akamuona hivyo hivyo, lakini utakapomtazama Paulo kwa sababu alisulubiwa pamoja na Kristo, hautamuona Paulo, wewe utamuona Kristo ndani ya Paulo. Sema amen.
Amina.
Fike mahali usulubiwe pamoja na Kristo. Ukiwa kwenye biashara yako pale, watu hawakuoni wewe, wanamuona Kristo. Watu kwenye biashara yako hawakuoni wewe, wamuone Kristo. Kwenye huduma yako wasikuone wewe, wamuone Kristo. Kwenye kazi yako wasikuone wewe, wamuone Kristo Yesu akitenda kazi.
Amina.
Sema amen.
Amina. Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Mwambie mwenzako jifunze kujikana ili uweze kumuona Mungu.
Jifunze kujikana ili uweze kumwona Mungu.
Paulo alijikana. Paulo alijifunza kujikana. Kwa nini? Alikuwa akitafuta Mungu sana. Kwa hiyo akahesabu mambo yote yaliyokuwa yanampa faida yawe ni hasara ili aweze kukutana na Mungu, ambapo kwa wakati wa leo hatuwezi tukapata watu wa namna hiyo. Ni nani anayekubali kupata hasara ya mambo yake ili aweze kumwona Mungu? Hatuwezi kupata watu wa namna hiyo. Paulo anasema aliyahesabu mambo yote kuwa hasara kwake kwa ajili ya uzuri usio na kiasi, ili aweze kumpata Kristo. Kwa hiyo leo hatuwezi kuwapata wakina Paulo ambao wataona hasara ya kila kitu ili waweze kukutana na Mungu. Hatuwezi kukutana na kina Paulo wa namna hiyo. Kwa hiyo Tunamuomba Mungu atupe neema ili baadhi ya vitu viondolewe kwenye maisha yetu ili tuweze kukutana na Mungu. Ishu ya kujikana sio jambo dogo. Kuna vitu lazima uviache. Yaani kuna marafiki italazimika uachane nao ili uweze kukutana na Mungu. Kuna vitu lazima vilikuwa vinakupa faida unaamua kuviacha ili uweze kukutana na nani? Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Hem, simama wewe dada nyuma ya huyu baba mwenye shati nyeupe.
Ndio.
Pili. Pili. Hem, sogea huku hivi. Kweli. Nikakuuliza vitu.
Ndio.
Mimi nataka nikusaidie kwa ajili tu ya maisha yako. Sawa? Kwa sababu huku nje una muonekano mzuri na nje. Umenisikia? Yaani una muonekano mzuri ila huku ndani kuna shida. Nataka nikueleze vitu vingi sana, vingi. Vingi. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema angalia mbele yako, nimekuwekea mauti na uzima, baraka na laana. Alafu maandiko anasema chagua. Yaani kuna mauti, alafu kuna uzima, alafu kuna baraka, alafu kuna laana. Alafu Mungu anasema nini? Alafu Mungu ni mzuri kwa sababu Mungu ametupa maamuzi. Kweli, ili niweze kukusaidia tu. Alafu wewe ukijikana, ukajikana, ukaamua kujikana, baadhi ya njia ukaachana nazo, baadhi ya marafiki ukaachana nazo, ukaachana nao, baadhi ya vitu ukaachana navyo, wewe utakuwa mtu mzuri sana. Kwa sababu mimi sikujui, lakini ninaona kama karama ya uimbaji. Nani anaimbaga kwenye nyumba yako au kwenye familia?
Mtoto wangu.
Mtoto wako. Okay, kuna mganga namuona mbele yako. Yeah. Sasa nakuuliza kitu kigumu sana, alafu nataka unijibu kwa ujasiri sana bila kupepesa pepesa macho hivi. Uliwahi kulala naye mganga wa kienyeji?
Hakuna.
Rudia tena.
Hakuna.
Rudia tena.
Hakuna.
Ni mganga gani aliwahi kutaka mahusiano na wewe?
Wengi.
Na kuona kwa mganga. Mganga yote kati ya waganga wote ambao walikuwa wanahitaji mahusiano nao, kuna ndoto ulishawahi kupata, yani kuna mganga umekuwa naye, eh? Nijibu sasa, sio maiki.
Ndio.
Ndio maana nasema na kuona, naona unalala na mganga, yaani kuna mganga namuona, na huyu mganga ndiye ameshikilia maisha yako, na huyu mganga wewe amekufanya kama mke, wewe ndo mke wake. Kwa hiyo wewe sasa hivi ni kama mke wa mganga wa kienyeji, ila wewe unatembea tu, ila unatembea tu, na kuna roho amekuachia, kuna roho ameingiza kwako huyo mganga. Umeshanielewa? Kuna roho ameingiza kwako huyu mganga, na mpaka sasa hivi hiyo roho inatenda kazi, inatenda kazi. Yaani wewe Unaona matatizo yako mengi Mungu hawezi kuyatatua. Matatizo yako mengi yatatatuliwa na waganga wa kienyeji. Kwa hiyo wewe umekuwa ni mtu ambaye afadhali ukose 100 ndani, lakini uende kwa mganga wa kienyeji. Ndio ninakuuliza wewe sasa, uniitikie ndio hapana?
Ndio.
Mganga amekuharibu. Kubalika ni ngumu. Bila neema ya Mungu kubalika ni ngumu. Ila nakuona unahama, unahama. Yaani unahama, unahama mkoa, unakimbizwa. Naona zile roho zinakuhamisha mkoa. Hizo roho za kiganga zinakuhamisha mkoa. Yaani wewe ninavyozungumza na wewe hauna muda mrefu kukaa Arusha. Bila neema ya Mungu hauna. Ulikuwa na mpango wa kuhama Arusha?
Nimeshawahi kufikiria.
Umeshawahi kufikiria kuondoka, ila bado upo, si ndio? Eh?
Ndio.
Yaani wewe dada, nakuona maisha yako, yaani ninavyosema wewe ni mke wa mganga wa kienyeji katika roho, siku sio nyingi, siku sio nyingi utajikuta unaishi na mganga wa kienyeji, yaani kimwili kabisa, unaishi naye kimwili kabisa. Iwe ulifikiria, iwe hukufikiria, haukuwahi kufikiria. Maana sidhani kama uliwahi kufikiria uishi na mganga wa kienyeji, nafikiria hujawahi kufikiria, ila ninachokiona kuna kipindi itafika utajikuta unaishi na mganga wa kienyeji, kwa sababu wewe tayari uko kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Ay, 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 I say. Watoto wangapi?
Wanne.
Unawalea mwenyewe? Baba zao wameishia.
Mume wangu ni marehemu.
Mume wako ni marehemu. Wote wanne ni wa kwake?
Watatu wa kwake.
Mmoja
Nilizaa kabla ya kuolewa.
Kabla ya kuolewa. Wewe una wanne. Unaishi sehemu gani?
Shamsi.
Umepanga?
Ndio.
Wewe si naona kila kitu kinakushinda. Mbona maisha kila kitu. Pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai Ndani yangu.
lakini yu hai, wala si mimi bali Kristo yu hai, ndani yangu. Na uhai nilio
Nimesema ukifika mahali ukisulubiwa pamoja na Kristo, watu hawakuoni wewe, wanamuona Kristo ndani yako. Hata kama uko kwenye biashara yako, uko kwenye huduma, uko kwenye kazi, watu hawatakuona wewe, wanamuona Kristo ndani yako. Kwa nini? Umesulubiwa pamoja na yeye. Kwa hiyo unapojifunza kujikana kwenye maisha yako, lazima ukutane na Mungu kwenye kila baadhi ya maeneo. Sema amen. Soma Warumi 12, maandiko yanasemaje? Warumi 12:1. Biblia inasemaje pale?
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu.
nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu.
Rudia tena.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma.
Basi ndugu zangu, nawasihi Mmefaulu?
Ndiyo baba.
Ehe. Soma tena.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu.
Ili uweze kumuona Mungu ni lazima ujidhabihu, ukubali kuudhabihu mwili wako. Paulo anasema tena, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana, Wala
Kwa nini hatumuoni Mungu leo? Jiulize, kwa nini simuoni Mungu kwenye biashara yangu? Kwa nini simuoni Mungu kwenye kazi zangu? Hatujafika hatua Ya kujidhabihu mbele za Mungu, ya kutoa miili yetu kama sadaka, kuidhabihu miili yetu. Paulo anasema basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu uwe kama dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Endelea chini pale, wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, namna ya dunia hii, bali mgeuzwe,
Nimesema ili uweze kumwona Mungu lazima ujikane. Kujikana ni kujiondoa kwenye baadhi ya maeneo, kukubali kuachana na baadhi ya watu, umejikana. Kukubali kuachana na baadhi ya vitu, umejikana. Sasa Paulo anasema basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Wala msifanyaje?
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
Msifuatishe namna ya dunia hii.
bali mgeuzwe.
Dunia hii ina namna yake. Mwambie mwenzako dunia hii ina namna yake.
Dunia hii ina
Sasa Paulo anasema msifuatishe namna ya dunia, namna ya dunia, usifuatishe namna ya dunia. Inamaanisha ili uweze kumwona Mungu kuna namna ya vitu ambavyo unatakiwa uamue kuachana navyo. Paulo anawaambia watu msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanyaje?
Bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Msifuatishe namna ya dunia. Kuna watu wameokoka lakini wanaifuatisha namna ya dunia. Kuna watu wameokoka wamefuatisha namna ya dunia. Kwa hiyo ili tuweze kumuona Mungu kwenye baadhi ya maeneo, lazima tusifuatishe namna ya dunia hii. Tujifunze kujikana kwenye maisha yetu ili tuweze kukutana na Mungu. Anasema msifuatishe namna ya dunia. Unapofuatisha namna ya dunia hauwezi kumuona Mungu, hauwezi kufanikiwa, maisha yako hayawezi kubadilika. Kwa hiyo tuweze kumuona Mungu ni lazima tuweze kuachana na mambo ya dunia. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Mgeuzwe nini?
Nia zenu, nia zenu,
Kanisa, mgeuzwe nini? Mgeuzwe nia zenu. Endelea kwa chini hapo Mama Paulo.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Yaani kuna mtu ananisumbua. Pate kujua mapenzi yaliyo mema na ukamilifu. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nisomee kitabu cha Mathayo 16:24 26. Biblia inasemaje? Mathayo 16, mwingine anafungua Wafilipi 2. Lakini nisomee Mathayo 16 mstari wa 24. Biblia inasemaje? Mathayo 16:24, maandiko yanasemaje?
Wakati huo Yesu aliwaambia
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe.
mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba.
Kujikana ni kulipa gharama. Hauwezi kumwona Mungu kama hauko tayari kujikana. Ye gani ambalo linakusumbua kwenye maisha yako? Ni kitu gani ambacho kinakusumbua na umeshindwa kukiacha kwenye maisha yako? Kweli uweze kumwona Mungu lazima ujikane kwenye hilo eneo. Mimi nakubali kujikana kwenye hili eneo.
Amen.
Bana, kwenye eneo la pombe naamua kujikana. Naamua kuacha pombe kabisa. Nataka nianze kumtafuta Mungu.
Amen.
Nataka niache pombe kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Hili eneo nataka nijikane ili niweze kumuona Mungu. Nataka niache biashara ya waganga wa kienyeji. Nataka nijikane kwenye hili eneo. Nataka nimuone Mungu mwaka huu. Nataka nijikane. Kuna baadhi ya marafiki ambao ninaambatana nao na si sahihi. Nataka niachane na hao marafiki. Nataka nijikane kabisa niweze kumtafuta Mungu sasa. Yesu anawaambia hamuwezi kumuona Mungu kama hamko tayari kujikana. Kwa hiyo leo tusipokuwa tayari kujikana hatuwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo ili tuweze kumuona Mungu kuna baadhi ya vitu tukubali kuachana navyo. Achana na baadhi ya vitu, achana na baadhi ya watu, achana na baadhi ya marafiki, Ili uweze kufanikiwa. Kuna watu walikuwa wamefanikiwa, waliowafikisha hapo walipo ni marafiki. Na kuna watu walikuwa mbali, waliowafikisha eneo walipo leo ni marafiki. Kwa hiyo ili uweze kufika mbali na kufanikiwa, lazima ifike mahali uamue kujikana. Yesu anawaambia wanafunzi, kama mnataka kufanikiwa, mkubali kuachana na hichi, kuachana na hichi, kuachana na hichi. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Soma amen.
Amen.
Endelea kunisomea chini yake kidogo.
Mstari wa 25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu.
ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Mtu atakaye kuipoteza nafsi yake. Hebu rudia hiyo andiko.
Kwa kuwa mtu atakaye
Kwa kuwa mtu atakaye kuiona, kuiokoa nafsi yake ataipoteza kwanza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu mimi ataiona.
kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu.
Sema amen. Atakaye kuipoteza nafsi kwa ajili ya Kristo ataiona. Sema amen.
Amina.
Ataiona. Sema amen. Dada, msimama tena mwanangu. Ah. Naomba ni eh?
Mamangu mzazi.
Mimi nakuona wewe ni mganga. Ndio maana kuna roho zinakuconnect na waganga. Mama mzazi kabisa yuko hapa.
Ameshafariki.
Ndio maana hichi kitu kikawa kinanisumbua. Mama mzazi,
Bibi yake.
bibi yake mama yako, si ndio?
Ndio.
Ndo alimwachia. Aha. Inamaanisha na wewe utakuwa mganga wa kienyeji. Ndio maana zile roho zinakuconnect na waganga wa kienyeji, kwa sababu madhabahu
Ngarenaro.
naye ni nani?
Yeye tunaambiwa ni mchawi.
Ye ni mchawi. Hapa tumboni kwako kuna kitu huwa kinatembeaga ili eneo eh?
Sana. Sana.
Ah. Sasa hivi ndo nimeanza kupata picha kwako, ndani kwako, aidha ni hapa hapa unapoishi sasa hivi au penginepo ulikokuwaga unaishi zamani. Ulishawahi kuua nyoka ndani?
Nauaga wadudu wengi.
Au nisiwatani nyoka, nyoka ndani kabisa. Ulishawahi?
Sio ndani kwangu, gerezani.
Gerezani uliua nini?
Ndio.
Uliua nini?
Nyoka mdogo.
Mimi naona nyoka, mimi naona unaua nyoka. Naona unaua nyoka. Sasa najiuliza ni ndani, ni gerezani.
Ndio.
Lini
Jumatatu iliyopita nilikuwa gerezani.
ndo uliua nyoka eh? Naona nyoka, naona nyoka unaua. Sasa najiuliza hii nyoka naiua. Wewe una kesi, si ndio?
Ndio.
Na hii kesi ni mbaya kwenye maisha yako, na ninachokiona wamekukusudia kukumaliza kabisa, yaani kukumaliza.
Ndio.
Na nilipokuwa nakwambia naona maisha yako yanaharibika, ni kweli maisha yako yanaharibika na yamekwisha kuharibika, lakini Mungu wakati mwingine anaweza akaruhusu upite mahali pagumu, yaani hapo mahali unapopitia wewe huwa kama uko shuleni, uko darasani. Anza kujifunza baadhi ya vitu, anza kuona baadhi ya vitu, anza kujifunza baadhi ya vitu, sababu hili jaribu Mungu anaenda kukuvusha, na akikuvusha Mungu usikae ukageuka nyuma. Unanisikia?
Ndio.
Usikae ukageuka nyuma, usikae ukageuka nyuma, usikae ukageuka nyuma. Leo ninakusemea kama nabii, Mungu ananiambia Wewe ni mtu umeteseka muda mrefu kidogo.
Ndio.
Yeah. Na kuna roho za kwenu zinakushambulia kwa kitambo, lakini Mungu ananiambia lolote ambalo limekusudiwa baya litokee siku za mbeleni, lolote ambalo limekusudiwa baya litokee siku za hapa mbele, iwe kuna kesi ambayo ipo na hiyo kesi lingetokea jambo baya sana ambalo lingeharibu maisha yako likasababisha uishie gerezani moja kwa moja. Mungu ananiambia hiyo kesi ambayo iko mbele yako, kwa sababu ya kuja tu leo madhabahuni, kwa sababu ya kumkumbuka tu leo Mungu, na umepita kwenye wakati mgumu, ukawa unaenda tu vile kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga wa kienyeji, na umekosa msaada, na hili jaribu ambalo umekutana nalo ni gumu. Mungu ananiambia hii kesi ambayo iko mbele yako, Mungu anaenda kuimaliza.
Amen.
Mungu anaenda kuimaliza.
Asante.
Mungu anaenda kuimaliza. Haijalishi walionga, haijalishi watafanya nini, ila Mungu anaenda kuimaliza mwenyewe.
Amen. Amina. Amen.
Nisikilize nikwambie, kwenye ile kesi kuna baadhi ya watu wengi sana watakuwa upande wa yule mtu ambaye uko na kesi naye. Kuna baadhi ya watu wengi watakuwa upande wake, ila wewe utakuwa uko kama peke yako, utakuwa uko kama peke yako. Alafu ukifika pale siku ya kama ni kesho au ni lini, ukifika pale, yani ninaona hautakuwa na uwezo wa kuzungumza mambo mengi, sababu mwenzako ataongea vitu vingi, ila wewe hautakuwa na uwezo wa kuzungumza mambo mengi. Ila mimi ninakutamkia leo, Mungu akawe msemaji wako kesho.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mungu akawe msemaji wako, hata kama hutaongea vitu vingi, lakini kile utakachokizungumza iwe ni Mungu amezungumza.
Amen.
Yaani Mungu akawe msemaji wako, uwe na maneno machache yenye maana, na maneno mengi yatakayoongelewa yataonekana kwamba hayana maana, ila wewe uwe na maneno machache yatakayoleta maana kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo leo nitakuondolea roho fulani kwenye maisha yako, alafu nitamwambia Mungu akupe kibali ili ukifika eneo ambalo unahitajika usiwe na jambo ambalo ni baya litakalo kupata wewe, maana likikupata wewe limewapata na wale watoto wako.
Amina.
Mungu anaenda kuimaliza hiyo kitu, lakini Mungu ananiambia usimame.
Amina. Amen.
Unanisikiliza wewe dada?
Ndio.
Unanisikiliza?
Amen.
Ufanyaje?
Nisimame.
Kuna mama mmoja mimi naoneaga mimi huruma sana. Kuna mama mmoja nilimuombea, alafu uje unisomee Isaya, alafu tumaliza tuombe.
Nitasoma.
Biblia inasemaje?
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu,
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu, sawa na Mungu kuwa ni kitu kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa
kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa, alijikana, alijifanya kuwa hana utukufu.
hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
Kwa hiyo alijitoa kwenye ubora akafanyika namna ya mtumwa. Endelea.
akatoa namna ya mtumwa,
Akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu.
akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijikana, alinyenyekeza, akawa mtii hata mauti.
alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti. Naam.
Kwa hiyo Yesu ili aweze kumuona Mungu ilibidi ajinyenyekeze, ilibidi afanyike mtumwa, ilibidi ajiondoe kwenye ubora. Kwa hiyo sisi hatumuoni Mungu kwa sababu bado tuko kwenye ule ubora wetu, bado tuko kwenye uthamani wetu, bado tuko kwenye umaridadi wetu. Kwa hiyo hatuwezi kumuona Mungu tukiwa bado tunang'ang'ania hayo maeneo. Tunataka kuonekana bora, tunataka kuonekana watu fulani. Yesu alikuwa ni Mungu kabisa, lakini Biblia inasema alipoonekana ana umbo kama mwanadamu akanyenyekea, akanyenyekea.
Jifunze kunyenyekea, jifunze kujikana. Yesu aliponyenyekea, maana yake alijikana ili aweze kuona Mungu kwenye maisha yake. Sema amen. Sema amen tena. Hebu nisomee tena hiyo andiko 2:6.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu,
Ambaye yeye mwanzo alikuwa ni Mungu kabisa. Yaani Yesu kwa 100% ni Mungu. Sema amen. Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa ni Mungu, na yeye
naye hakuona kule
hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushika,
Endelea. Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa.
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Yesu akajifanya hana utukufu. Yesu akajifanya mtumwa, akajifanya hana utukufu. Maana yake alijiondoa kwenye nafasi yake ya uungu, alijiondoa kwenye ubora wake, alijiondoa kwenye wadhifa wake, akakubali kujikana, akakubali kunyenyekea ili aweze kumuona Mungu. Sasa hatuwezi kumuona Mungu kama hatuko tayari kujitoa kwenye wadhifa, kujitoa kwenye ubora, kujitoa kwenye nafasi zetu. Kama hatuko tayari kujitoa kwenye hayo maeneo, hatuwezi kumuona Mungu. Endelea chini.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Naam, mauti ya msalaba. Sema mauti ya msalaba.
Mauti ya msalaba.
Simama wewe. Wewe mwenye mabutu mabutu. Hapa mimi na wewe tulishakuonana na mume wako. Isaya 53:3 inasemaje? Isaya 53:3, nisomee haraka haraka.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni,
Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alidharauliwa na kukataliwa. Yesu alidharauliwa. Ikifika hatua ya kujikana wewe, utadharauliwa. Kwenye familia utadharauliwa, utakuwa kwenye huduma utadharauliwa, utakuwa kazini utadharauliwa. Lakini Yesu alijikana akadharauliwa, Biblia inasema, na akakataliwa. Kwa hiyo hatua ya kujikana ni hatua ya kudharauliwa, ni hatua ya kukataliwa. Sema amen. Unashangaa unadharauliwa, unakataliwa. Endelea chini tena kidogo.
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Amina.
Kwa hiyo tunaona akadharauliwa. Kwa hiyo unapofika hatua ya kujikana ili uweze kumuona Mungu kwenye baadhi ya maeneo kwenye maisha yako, utakataliwa. Kuna watu watashindwa kukuelewa, utadharauliwa. Kuna watu watashindwa kukuelewa, lakini unapojikana ndipo hatua ya kumuona Mungu. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Hebu tumuone Ayubu jinsi alijikana, nini kinatokea. Soma Ayubu 1:13. Biblia inasemaje? Ayubu alijikana. Hebu soma Ayubu 1:13.
Ulitokea siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa,
Ilitokea siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya nani? Nyumba ya ndugu yao mkubwa.
mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba,
Mjumbe mmoja akamfikiria Ayubu na kumwambia hivi, hao ng'ombe wamekuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba. Sikiliza Mama Paulo, usiseme wala kama darasa la saba. Unganisha maneno, unganisha maneno haraka haraka. Haya, twende soma.
Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga.
Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga.
Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Hawa ni vibarua wa Ayubu.
Makali ya upanga, mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea ujumbe huu.
Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa kali akinena, akutokea na mwingine na kusema, wanao na mabinti zako walikuwa wakila wakinywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine tena akasema hivi, wanao na mabinti zako walikuwa wakila wakinywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pande zote nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pande zote nne, nayo ikawaangukia vijana, nao wamekufa. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile,
Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akainua kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nalitoka tumboni kwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena uko uchi. Unajua maana yake? Nilitoka tumboni mwa mama yangu sikuwa na kitu, yaani nilikuja duniani sina kitu, nilikuwa uchi. Na kama Mungu ameamua kuvichukua, nitarudi tena nikiwa nini?
uchi vile vile.
Maana yake nitarudi nikiwa sina kitu. Endelea.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Bwana alitwaa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lifanyaje? Libarikiwe.
Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Amina.
Kuna mtu leo akiuza mali zake zote, akiuza kila kitu, anasema Mungu ndo amesababisha nikawa maskini. Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu alipoona kila kitu kimepotea baada ya kupewa taarifa, Biblia inasema alisujudu, akamwambia Mungu, mimi nilikuja duniani sikuwa na kitu na nitarudi vile vile sina kitu. Bwana alitwaa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lifanyaje?
Barikiwe.
Libarikiwe. Sema amen.
Amina.
Huyu ni mtu alijikana, amesulubiwa pamoja na Kristo, yaani ameona kama Mungu ndo ameamua yawe haya yaliyotokea, basi hakuna shida. Kwa hiyo Ayubu vitu vya dunia havikumsumbua, havikumsumbua maisha yake. Akasema Bwana alitwaa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Jifunze kujikana kama Ayubu ili uweze kumwona Mungu. Ayubu akajikana, Ayubu akumwazia Mungu kwa upumbavu. Biblia inasemaje kwenye Ayubu 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10? Soma pale.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Shetani akamjibu, Bwana, na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Shetani akamjibu, Bwana, na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Bwana akamwambia, akamuulizaje? Je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na ukamilifu wake,
Kwa kuwa dunia nzima hakuna mtu kama Ayubu, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Bwana, anaepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na ukamilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili.
ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize.
Kwa hiyo shetani anaweza akachochea Mungu aruhusu majaribu kwako. Biblia inasema shetani akamchochea Mungu muangamize Ayubu. Ayubu kila kitu kikaisha, lakini Ayubu anasema nilizaliwa uchi, nitarudi hivyo hivyo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lifanyaje? Libarikiwe.
Barikiwe.
Ayubu alijikana. Leo sisi hatuwezi kujikana. Leo sisi tukipitia wakati mgumu tunaanza kumlalamikia Mungu, tunaanza kulaumu Mungu. Leo sisi hatuko tayari kujikana. Tukikapita katika kipindi kigumu tunaanza kunungunika.
Tunaanza kulalamika, lakini Ayubu hakunung'unika. Ayubu alijikana, akasema kama Mungu ameyaruhusu haya basi sawa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Endelea chini pale tumalizie.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake, ya uhai wake.
Shetani akamjibu Bwana na kusema hivi, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya nini? Endelea.
Lakini sasa nyoosha mkono wako uguse mfupa kwa nyama na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Lakini sasa nyoosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Bwana akamwambia Shetani,
Unajua shetani anataka tuwe kwenye maombi yako mkufuru Mungu, kwenye biashara yako mkufuru Mungu, kwenye kazi unaofanya ukufuru Mungu. Yaani kuna majaribu shetani anayaruhusu tukutane nayo ili sisi tukufuru. Sasa Ayubu mali zote zimepigwa, lakini shetani bado hajaridhika. Anamwambia Mungu, hapana, sijaridhika, gusa mfupa wake, manake tumpige na magonjwa huyu Ayubu kama kweli hajakukufuru. Kwa hiyo shetani alichokuwa anakihitaji kwa Ayubu amkufuru Mungu. Kwa hiyo na kuna watu, kuna majaribu wamekutana nayo wakakufuru, wakakufuru. Biashara imeyumba akakufuru, kazi imeisha akakufuru, biashara imepigwa akakufuru. Nakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo umenipa kibali cha kusimama tena mbele za uso wako, mbele za uso wako.
Kusimama tena mbele za uso wako, mbele za uso wako.
Ninaomba rehema, ninaomba unisamehe siku ya leo.
Naomba rehema, naomba unisamehe.
Isha Yesu ndani ya maisha yangu akafanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninamkaribisha Yesu ndani ya maisha yangu, akafanyike na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha futa jina langu kwenye kitabu cha futa jina langu kwenye kitabu cha liandike jina langu kwenye kitabu cha kuanzia majira, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ianze kunena katika maisha yangu, ianze kunena kwenye afya yangu, ianze kunena kuanzia majira haya, kuanzia majira haya, kuanzia leo nimempokea Yesu afanyike Bwana, afanyike Mwokozi, afanyike mwamuzi wa maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa kila vita ninayopigana yeye apigane, kila jaribu ninalopitia yeye asimame kwa ajili ya utukufu wako.
Kuanzia majira haya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ianze kunena mema kwenye maisha yangu, ianze kunena mema kwenye afya yangu, ianze kunena mema kuanzia majira haya, kuanzia majira haya, kuanzia leo nimempokea Yesu afanyike Bwana, afanyike Mwokozi, afanyike muamuzi wa maisha yangu kwa damu ya Yesu. Na kila vita ninayopigana yeye apigane, kila jaribu ninalopitia yeye asimame kwa ajili ya utukufu wako. Maisha yangu, afya yangu, mipango yangu ninaikabidhi kwenye mikono ya Mungu.
Maisha yangu, afya yangu, mipango yangu ninaikabidhi kwenye mikono ya Mungu.
Ninaomba kuanzia leo neema yako inifunike, neema yako ianze kutembea na mimi, kutembea na mimi kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu.
Ninaomba kuanzia leo neema yako inifunike, neema yako ianze kutembea na mimi, kutembea na mimi kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu.
Simama, nyosha mkono, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu zako.
Kwa neema yako na kwa nguvu zako, siku ya leo umenikaribisha kwenye ufalme wako.
Siku ya leo umenikaribisha kwenye ufalme wako. Nimefanyika mwana na sio mtumwa tena, mtumwa wa dhambi, wa kitu kingine.
Nimefanyika Bwana na sio mtumwa tena, sio mtumwa wa dhambi, wa kitu kingine.
Nimefanyika mwana, nitakuwa mrithi wa ufalme wa milele kwa jina la Yesu.
Nimefanyika, nitakuwa wa ufalme wa milele kwa jina la Yesu.
Kila mauti iliyokuwa inanifuatilia, kila nguvu za giza zilizonifunga, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyonikamata, iliyoshikilia maisha yangu, hatima yangu, hatima yangu iliyoshikiliwa na madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, nguvu za giza zilizokamata hatima yangu, kila roho ya nyoka inayotembea kwenye tumbo langu siku ya leo iniachie, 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 iniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mauti iliyokuwa inanifuatilia, kila nguvu za giza zilizonifunga, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyonikamata, iliyoshikilia maisha yangu, hatima yangu, hatima yangu iliyoshikiliwa na madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, nguvu za giza zilizokamata hatima yangu, kila roho ya nyoka inayotembea kwenye tumbo langu siku ya leo iniachie, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya mauti niachie, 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 niachie.
Roho ya mauti niachie, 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 niachie.
Nyamaza. Aya, mauti, mauti, mauti kwenye maisha ya huyu dada, mauti kwenye maisha yake.
Mauti kwenye maisha yake, roho ya mauti, roho ya mauti,
Kujikana ili niweze kuona wewe maisha yangu.
ili niweze kukuona wewe kwenye maisha yangu. Ayubu alijikana, Ayubu alijikana, mali ziliteketea, mali ziliteketea, mifugo iliteketea, biashara iliteketea.
Ayubu alijikana, Ayubu alijikana, mali ziliteketea, mali ziliteketea, mifugo iliteketea, biashara iliteketea.
Ayubu akukuwazia kwa upumbavu,
Ayubu hakukuwazia
Kwa upumbavu.
alijikana.
Alijikana.
Ee Bwana Yesu, nipe neema ya kujikana, ya kujikana, ya kujikana, niweze kukuona wewe, niweze kufanikiwa, niweze kufanikiwa.
Ee Bwana Yesu, nipe neema kujikana, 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 niweze kukuona niweze kufanikiwa, Niweze kufanikiwa.
Yesu amesema, yeyote yule anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, aanze kunifuata.
Yesu amesema, yeyote yule anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, Aanze kunifuata.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema, niweze kujikana, niweze kujikana, niweze kujikana.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema, niweze kujikana, niweze kujikana, Niweze kujikana.
Kuanzia leo ninajikana, ninajikana kwenda kwa waganga, ninajikana kutambika miungu, ninajikana kuabudu sanamu, ninajikana, ninajikana.
Kuanzia leo ninajikana, ninajikana kwenda kwa waganga, ninajikana kutambika miungu, ninajikana kuabudu sanamu, ninajikana, Ninajikana.
Kila mmoja ajikane kwenye baadhi ya maeneo. Omba, jikane kwa jina la Yesu, jikane kwa jina la Yesu, jikane kwenye njia zisizo sahihi. Omba jikane, omba jikane, omba jikane, omba jikane.